Harmonize amemkasirisha Mange Kimambi ambaye ameibuka Mange na amekuja pia kuzungumza kwa yale ambayo pia Harmonize ameyafanya, na ni kama vile amempa onyo, unajua zile amempa warning Harmonize na amemwambia pia akae mbali kabisa na hilo jambo ambalo analifanya, na onyo lenyewe ni kuhusiana pia na Hamisa Mobetto, ambapo juzi kati hapa, unajua Harmonize na Hamisa Mobetto walikuwa wakijiita BFF, yani ile best friend forever, ambapo ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Watu wakajiuliza kwamba inawezekanaje Harmonize kuwa BFF wa Hamisa Mobetto. Unajua ni kitu ambacho pia kikawashtua watu wengi sana na ni kitu ambacho pia kikawafanya watu wengi washtuke kidogo. Sasa juzi kati pia Harmonize ameintroduce mzigo wake mpya, not mzigo mpya ambao ameintroduce, ila ni kipande cha wimbo ambacho alionekana yupo studio, ambacho kipande cha wimbo huo inaonyesha wazi pia amemwimbia Hamisa Mobetto akimtaka kuwa side chick wake. Unajua, yani Harmonize akituma ombi la kuwa side chick wa Hamisa Mobetto, kitu ambacho pia kimeweza kumeibua Mange. Unajua, baada tu ya yule boyfriend wa Hamisa Mobetto kuondoka, sasa Harmonize ndo ameanza kuibuka na haya hapa. Kimemfanya pia Mange Kimambi aibuke na kupata moto kwamba ni kwa nini Harmonize pia anataka awe side chick wa Hamisa Mobetto na imekuwa vipi? Sasa ngoja nikusomee kitu ambacho amekiandika hapa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti kwanza, ali screenshot ile posti ya Harmonize ambayo alikuwa yupo studio, alafu anaimba huo wimbo ambao amemwandikia ama ameutunga special kabisa kwa Hamisa Mobetto, alafu akasindikiza na caption iliyosomeka hivi: Hamo na kupenda, ila mambo ya kumfukuzia Misa ndo sitaki. Misa huwezi kumpata hata ulete range Misa 1 mpaka Misa 10 humpati. Side nigga ndo uwe wewe na huo mdomo wako. Siku mbili tu utahakikisha watu wamejua unamla. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Then akaendelea kwa kuandika hivi: kama ulivyohakikisha tumejua unamla Esma, na huku unajua kabisa utamharibia kwa kaka yake. Sasa Esma katengwa na kaka yake, kaomba msamaha mpaka kachoka. Unajua So ametutanukia kumbe Esma baada ya kuonekana pia na ukaribu wa Harmonize ametengwa na kaka yake, na kaka yake pia hataki kabisa kumsikia. Alafu pia Mange akaendelea kuandika hivi: ukahakikisha tumejua na studio aliingia, eti ndo uwe side nigga wa Misa na ukae kimya, you will sing like a bird, akimaanisha kwamba utaimba kama ndege. Alafu pia akaendelea kwa kuandika, kwanza ule UBFF wenu ulikuwa unaniboa, bora hata kakuunfollow. Bwana kacheze unapochezaga, Misa level nyingine sasa hivi. Rudi kule kwa mtu na mama yake, wale ndo saizi yako, huku kwa Misa hapana. Tena nisikusikie unamfukuzia Misa, utaniudhi. Alafu huna adabu, mtu yupo kwenye relation unamfukuzia publicly for what, kama sio kutafuta kiki za kijinga? Yaani hata ungekuwa mwanaume wa mwisho duniani, Misa hawezi kutoka na wewe. Please uwe unaangalia na mademu wa kuwafukuzia. Yaani mjue siku zile Hamo alivyoanza kumposti Misa kama BFF wake, aisee, nilichanganyikiwa, ikabidi nimtume mtu waulize kwa Misa what's going on and if she can stop that. Ilikuwa inamharibia Misa kwa kweli. BFF where? BFF how? Unajua Ndio kitu ambacho pia amekiandika Mange Kimambi akimpa onyo Harmonize kuhusiana pia na yeye kumfukuzia Hamisa Mobetto, ambapo amesema hataki kabisa na hataki kusikia. Ni kama vile hajabariki na hajakubali Harmonize kutaka kuendelea kuwa karibu na Hamisa Mobetto, na hicho ndicho ambacho amekiandika Mange Kimambi baada ya kuona pia sasa Harmonize kama anaelekea kuvuka mipaka, kwamba haikutosha wao kuitana BFF kwenye zile posti, lakini pia sasa Harmonize ameanza kwenda viral na kuanza kumwandikia wimbo na kumtungia wimbo huyo Hamisa Mobetto, kitu ambacho pia kimeweza nacho kuwaibua watu wakawa na mtazamo wao na vile ambavyo pia wamezungumza. Kwenye comment kuna huyu anaitwa Hamadi.Afsa ameandika, kwa kweli mimi Hamo nampenda sana, ila kwenye ishu ya Hamisa Ananikera, umkome Hamisa wewe nchumali. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Jen Love ameandika Hamisa ni level za akina Chris Brown, Kanye na wengine, sio wewe ukiinama nchale ukiinuka nchali. Yes, kuna huyu pia anaitwa J Maudaku ameandika aache kwa kweli. Lakini pia I am Vestina ameandika huu upendo wanaopata Hamisa na Abi kutoka kwa dada wa taifa ni upendo wa agape. Alafu akaweka na emoji ya kucheka. Unajua Lily underscore Tom yeye amecomment kwamba hata mimi nilikuwa siupendi kabisa. Yaani kwanza huyu Hamo ana mambo ya kishamba, kutangaza tangaza kila kitu, in short Hamo ni mbea mbea. Ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia nimeona story ya Karima Story ameandika aache kuvuta bange, atafute mademu wenye shobo na wanaume, sio Hamisa. Niko Hoves. Alafu akacheka. Unajua. Alafu huyu anaitwa International underscore tourism amecomment, so dada Mange unatupatia story ya Hamisa na Harmonize au Harmonize na Esma? Hiyo ndiyo ambayo pia ameendelea kuyazungumza wananzengo ambao pia wameendelea kuzungumza na hayo ambayo pia watu wameendelea kukiandika. Huyu anasema so dada Mange unatupa story ya Hamisa na Harmonize au Harmonize na Esma au Esma katengwa na Diamond au level za Harmonize ni Kajala au Harmonize anatongoza tongoza hovyo au Harmonize ni muonga renji au Harmonize hawezi kukaa na siri au vyote kwa pamoja. Alafu akacheka akaandika tena, ila Harmonize naye kazidi jamani. Nimemsikia yule Agi wa marehemu Lemutus anamlalamikia Harmonize. Saizi Mange juzi tu walikuwa na yule Yolo wa Rwanda akampa range, Kajala na mwanae wakamlalamikia, yani haeleweki. 1 jumlisha 1 ni 2 au 1 jumlisha 1 ni 11 au ni 1. Tumuweke kwenye maombi Harmonize bila kujali. Hatari sana. Makorokocho under 2016 ameandika yani Hamisa huyu bana ni kiazi mbatata. Kwanza ukoo umejaa anavyo vionga vyote tunavyo, yani hawezi hata kwa kuroga Mtwara nzima, na akome na kutembea pia kwake kama ana majipu chungu. Ndivyo ambavyo pia ameamua kucomment. Lakini pia kuna huyu anaitwa Lavida underscore memes ameandika ila Mange kama Hamisa anakulipa basi ni maokoto ya kutosha, sio kwa kumkingia kifua huko. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini mam underscore Naira ameandika ninavyomjua Makonde kwa gazeti hili, kama alikuwa anatania ataanza kuwa serious, mapambano yataongezeka mara 100 hadi ampate kwa njia yoyote ile. Hata Chitoholi atarudi. Yani Makonde anachohitaji ili afanikiwe ni kukatishwa tamaa tu. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika pole sana, yeye anaitwa H. Baba ameandika pole sana dada yangu Mange, usilolijua ni sawa na usiku wa giza, kifupi yajayo yanafurahisha. Nyadundo kule kitambo tu, siku akilewa atasema nipo hapa, asanteni, bado siku 6 goma langu litatoka. Ni kama vile pia amemwambia kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hayo yote, unajua. Lakini Farida Nzota ameanza kwa kucheka, alafu akakomenti, wewe Mange unausemea moyo wa Misa, unajuaje kama hampendi Konde? Ndivyo ambavyo pia ameandika, unajua. Lakini pia Ladwick ameandika Hamisa Harmonize hii kapo pia Hamisa na Harmonize hii kapo itaenda, subiri tuna test mitambo, Misa utaenjoy sana hapa mama. Konde Gang featuring tunakupenda sana, sema Konde Gang tunakupenda sana. Ni moja kati ya comment ambazo pia watu wameweza kupita nazo, lakini nimeona kubwa zaidi ni watu kutokubaliana na Makonde kwenda kwa Hamisa Mobetto. Ni kama vile hawaja bless kitu ambayo imehappen na mambo mengine kaa hizo hapo. Lakini vipi kwa upande wako wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media, unaona je ikitokea kweli hawa watu wamedate itakuwa ni moja kati ya best couple, ama unahisi kuna uwezekano wowote pia Hamisa kadeti na Harmonize? Usiache kutuachia comment yako hapa kwenye Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari.